Ameifananisha ndoa na mtu anayepanda mti, kuwa kupanda mti ni jambo jepesi sana. Kama hivi hapa ndugu yetu kijana wetu kishapata mke tayari, lakini kazi inabaki huu mti ulioupanda kuuhudumia hadi utoe matunda, kuusimamia na kuulinda na kuulea mpaka ukatoa matunda. Siku moja watu wakaja wakasema, huu mti ulipandwa na fulani, leo mashaallah tunakula matunda yake. Hapo ndipo pahala ambapo ni muhimu sana kila mmoja apatazame kwa makini. Mti unahitaji maji, lazima upate maji. Mti unahitaji kupaliliwa, mti unahitaji mbolea, mti unahitaji kupiga dawa za wadudu. Wanasayansi wanakubaliana mti wa aina hiyo utakuwa ukipata maji, mbolea, dawa, ukapaliliwa, utakuwa bila wasiwasi. Na ndoa ikipata huduma, mwanamke akala, akavishwa vizuri, akapewa pa kulala, akatumiwa matumizi ya mwanamke kwa mume, ndoa hii itadumu. Kinyume chake hapatokuwa na dawa wala dua. Kwa hiyo tunamwambia kijana wetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema haki ya mwanamke ni kumlisha na kumvisha na kumpa pa kulala na kumhudumia huduma zake za kibinadamu. Anaumwa, ana jambo lolote, wewe ndiye responsibility. Kwa hiyo masuhulia haya kwa mzee wetu Mzee Hassan amejivua, kamkabidhi Bwana Muhammad, na sote ni mashahidi, tumeshuhudiwa kuwa amekabidhiwa. Tunamuhusia kama sehemu ya wazazi. Mtume sallam ametueleza katika hadithi, la yarhamuhunna illa rahim wala yudhuhunna illa laim, hakuna anayewahurumia wanawake isipokuwa ni mtu rahimu. Uislamu umepima wema wa mtu kwanza kwa mwanamume, imepimwa kwa mwanamke, unamhurumia mkeo kiasi gani? Na anayewauzi kina mama na kuwafanyia dhulma, huyu ni laim. Laim ni mtu mshenzi asiyekuwa mstaarabu, ndiye laim. Sasa nataka kusema kwa kifupi, ndugu yetu tumempa masuhulia, tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufiki ya kujisimamia. La pili, ndoa ni kuwaunganisha watu wawili wapeane raha. Ndoa sio karaha, watu wawili wapeane raha ndiyo maana ya ndoa. Na ndoa ikikosa raha itavunjika, hakuna dawa. Lakini raha zina sababu. Tunafahamu mzee wetu Mzee Hassan malezi yake yalivyo mazuri, na nimefika nyumbani na baadhi ya mabinti wa pale nimewasomesha na wao kwenye ndoa. Tuna matumaini inshallah binti yetu anafahamu maana ya kuolewa ni nini na anakwenda wapi na anajua kilichompeleka ni nini. Lakini tunamuomba mkwe wetu kuwa mwanamume kila siku huwa ni mwenye huruma kwa mkewe. Na huruma mkubwa, nimalizie kwa kusema ni kwamba mwanamume yeyote aliye na mke afahamu kitu kimoja muhimu sana. Kitu hicho ni hichi: wewe mvulana unaweza ukaoa ukamchukua mke ukamleta nyumbani kwenu, pale akiwa yuko baba yako, mama yako, dada zako, shangazi zako, wewe ukakaa na ndugu zako na mkeo. Lakini mke wako umemtoa kwa baba yake, mama yake, kaka zake, vipenzi vyake vyote amewaacha kwa ajili ya kufuata wewe. Nadhani unahitaji kuwa na akili za kutosha sana, kwa huyu hana wa kumliwaza zaidi yangu mimi. Baba yake kamwacha huko, mama yake kamwacha huko, shangazi yake, dada zake, kaka zake, wote kawaacha kufuata wewe mwanamume. Unatakiwa uwe na uwezo mzuri sana wa kumsoma huyu. Wewe ureplace nafasi ya baba, mama, kaka, shangazi, mama wadogo, wewe uchukue nafasi hiyo uisimamie. Kwa hiyo unahitaji hekima sana, unahitaji busara sana, unahitaji subira sana. Ndoa ni ibada, haiwezekani kukose kuwa kuna misuguano ndani ya ndoa, lazima itakuwepo, sababu jambo la ibada, lakini litafanikiwa pale utakapokuwa na subira na pale utakaposimama. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Hili neno ni zuri sana, sisi ndio wasimamizi, lakini wakati mwingine usimamizi wetu huwa ni matatizo. Unakuwa wewe ni msimamizi, humshauri mkeo, humuulizi mkeo, mke ndani ya nyumba anakuwa kama jagi la maji. Mwanamke amekaa anazungumza wenzake, anaona watu wanaingia nini, tunapaka rangi, mzee kasema, hata kumwambia mkeo hii rangi hapa imetoka, tupake rangi gani? Lazima umshauri mke wako.
Tufanye nini mke wangu? Tupake rangi nyekundu, tupake kijani, tupake nini? Maana yake nataka kusema kuna mambo katika ndoa, wewe mwanamume ili ufanikiwe na iwe nikahu najih, lazima mkeo awe ni mtu wa karibu sana kuyajua mambo yako. La mwisho ni kumdhania vizuri Sheikh Muhammad. La mwisho ni kumdhania mkeo vizuri, kuwa kila analokosea na kuteleza ni bahati mbaya, alikuwa hakusudii. Ukishaweka dhana ya kumdhania mkeo vibaya, kuwa hili anafanya hii dharau, hili anafanya hii hajali, hili anafanya kanichoka, hamwezi kukaa, huwezi kukaa. Lazima umdhanie kuwa alilofanya limekudhi, kafanya kwa bahati mbaya. Na sehemu ya kumpa nasaha ni chumbani, wewe na yeye, mke wangu hili mimi silipendi, si jambo zuri, nakuomba sana usifanye namna hiyo. Wewe mke wa mtu, sio mbele ya wenzako. Kwa mnaona nilivyomfokea, mimi siogopi bwana, namfokea mwanamke hasa. Mimi kidume, huyo sio kidume. Sio kidume wa kumfokea mkewe mbele za watu, kwa sababu huyu ni mwanadamu, ana shughuli, ana hisia. Kuna mtu akasema mwanamke mpumbavu sana, mjinga, umefanya nini sasa? Kesho mkikuuliza yule mwanamke mjinga unaye, si ugomvi huo? Wewe umemuita mjinga mbele za watu, mwanamke mjinga sana. Mtume sasa amesema idha ghadiba ahadukum falyamsik yadahu wa lisanahu, mmoja wenu akasirika achunge ulimi wake na mdomo wake. Kwa tunamuhusia kijana wetu kuwa nenda ukawe amiri mzuri, nenda ukawe msimamizi mzuri. Wewe ni shekhe, wewe ukatoe mawaidha. Wewe ni mwalimu, wewe ukaelekeze. Wewe ni mchungaji, wewe ukaelekeze yale ambayo ndani yako kabisa, wala usisemi kuwa jana nilimwambia. Maana kuna mtu anambia nishakwambia sana, sasa leo utanijua. Mwanamke haambii nishakwambia sana. Mwanamke anaambia mke wangu nilisahau jana, nilikumbusha, sifanyi tena hivyo. Sio kumwambia nikushakwambia, sasa ngoja nikuonyeshe. Utamuonyesha nini? Khuliqat min dhilai, sawa? Ameumbwa kwenye ubavu uliopinda. Idhabta ila taqimu taksuraha in tarakaha lam tazal iwaj. Ameumbwa kwenye ubavu uliyepinda, ukifuata kwa nguvu utauvunja, utampa talaka. Lakini ukifanya subira ukaendea polepole, utaunyosha polepole na Allah atatia katika ndoa yenu baraka. Kwa haya machache, ndugu zangu, muda wetu si rafiki, tuwape nafasi wenzetu waanze kuandika karatasi zao hapa, lakini nichukue tu fursa hii kuwashukuru kwa niaba ya kaka yangu Kaka Hassan Bajibei kwa kuhudhuria kwenu na kushirikiana naye, na kushukuruni sana na mimi vile vile husni istimaikum, kwa kusikiliza kwenu. Wajazakumullahu khair. Tumrudishie Sheikh Khalid atuombee dua ya kufunga shughuli.